Self Microfinance Fund. Ooh, ni mfuko wa serikali ulio chini ya Wizara ya Fedha na Mipango unaotekeleza.
Self ni taasisi ya fedha ambayo inafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria inayosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Majukumu yetu makubwa ni kutoa huduma za fedha, hususan mikopo yenye masharti nafuu kwa Watanzania wanaofanya shughuli mbalimbali za uzalishaji mali, hususan wale ambao ni wadogo zaidi. Tumekuwa kwenye kazi hii kwa muda takriban wa miaka 7 sasa, na tumefanya kazi kubwa sana. Hadi sasa tumeweza kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 281 na tumewafikia Watanzania karibia nchi nzima. Na muda unavyozidi kwenda unazidi kusogeza huduma zetu kwa wananchi, na hivi sasa tumefungua matawi mengine 4 ambayo tumefungua mkoani Tanga, mkoani Mtwara, mkoani Iringa na mkoani Morogoro. Na hiyo imetufikisha kuwa na matawi 12 nchi nzima. Na kwa mujibu wa mkakati wetu wa miaka 5 tunalenga kufikia 2025 tuwe tumeshafika nchi nzima. Watanzania, hiki ni chombo chenu, na sisi mission yetu ni kuwapa fursa ya kufanya shughuli za uzalishaji mali kwa wajasiriamali wadogo wadogo, wakati na hata wakubwa ambao wameweza kuongeza ajira kwa Watanzania. Tuko kwa ajili ya kuwahudumia na tunasikiliza maoni yenu. Huu ni mfuko wa watu wa Tanzania, wajivunie kuwa na chombo hiki ambacho ni madhubuti kwa kutoa huduma bora kabisa, na una wafanyakazi wenye weledi ambao wamesomeshwa na Watanzania na wakasoma wakaelewa majukumu yao, wafanyakazi wenye maadili makubwa na wenye moyo wa kuwahudumia na upendo mkubwa kabisa wa Tanzania.
Self Microfinance Fund.
Kwa nini uchague mfuko wa Self? Mfuko wa Self unatoa mikopo kwa riba ambazo ni rafiki sana kwa kila mfanyabiashara, mjasiriamali, kwa kila Mtanzania. Na mfuko wa Self unatoa huduma bora zaidi kwa maana ya kwamba tunatoa zaidi ya mikopo. Kwa nini nasema tunatoa zaidi ya mikopo? Mfuko wa Self unavyokuwa unampa mteja mkopo, unampa pia ushauri wa kifedha, namna ya kutunza fedha, namna ya kukopa, namna ya kuendeleza biashara zake na namna ya kutumia vizuri mkopo wake ili aweze kurejesha bila shida yoyote. Mfuko wa Self una aina mbalimbali za mikopo. Aina hizi za mikopo tumezigawanya kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza tunaita ni mikopo ya rejareja. Kwenye mikopo ya rejareja tuna mikopo ya wajasiriamali wa chini ambao tunaita mtaji. Lakini pia tuna na mikopo ya wajasiriamali wa kati kidogo. Baada ya kutoka wa chini tuna wajasiriamali wa kati kidogo. Mkopo huo tunaoita Imarika. Lakini pia kwenye hii mikopo ya rejareja tuna mikopo mingine unaitwa Mkulima. Huu mkopo wa Mkulima basically uko kwa ajili ya kuwahudumia wakulima au watu wanaojishughulisha na shughuli za kilimo au mlolongo mzima wa mnyororo wa thamani wa kilimo. Lakini mkopo mwingine tulionao ni mkopo unaitwa mkopo wa mshahara. Huu mkopo wa mshahara ni kwa ajili ya wafanyakazi wa taasisi za umma lakini pia serikali kuu. Mkopo mwingine ambao tuko nao mfuko wa Self ni mkopo wa vikundi ambao kwa sisi tunaita ni Pamoja Group Loan. Mkopo huu uko kwa ajili ya wajasiriamali wa chini zaidi. Wa chini kwa maana ya kwamba ni wajasiriamali ambao tunawahamasisha watengeneze vikundi ili waweze kukopa. Kuna mkopo mwingine ambao unaitwa ni hati malipo. Huu mkopo wa hati malipo tumeuweka ni kwa ajili ya watu wafanyabiashara mbalimbali ambao wanapata zabuni kwenye makampuni mbalimbali ya kuhudumia au kutoa huduma mbalimbali. Kwenye mikopo ya jumla tuna mikopo miwili ambao tuna mkopo wa biashara. Huu mkopo wa biashara tumeuweka ni kwa ajili ya kuhudumia asasi za kifedha kwa maana ya benki za kijamii, benki za biashara, SACCOS na AMCOS pamoja na taasisi zingine za kifedha. Lakini pia kwenye hili group la mikopo ya jumla tuna mkopo unaitwa Kilimo. Huu mkopo nao ni wa jumla kwa maana ya kwamba tunakopesha sekta ya kilimo kupitia asasi za kifedha kwa maana ya SACCOS, AMCOS zinazojihusisha na kilimo, lakini pia taasisi mbalimbali za kifedha ambazo zinaenda kukopesha wakulima.
Kwa maana aina ya mikopo tuna mikopo ya namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani taasisi au mfuko wa Self ulivyojaribu kuangalia namna ya kuwafikia kila aina ya Mtanzania. Mikopo yetu ina masharti nafuu sana, tofauti na sehemu zingine. Masharti ya kwanza au vigezo ambavyo mteja anatakiwa awe navyo, cha kwanza lazima awe na biashara halali. Biashara halali anayoifanya inamuingizia kipato. Lakini pia huwa tunapenda angalau biashara yake iwe na uzoefu angalau mwaka mmoja. Hii itamsaidia hata yeye kujua ni wakati gani unakuwa sio wakati mzuri wa biashara na ni wakati gani ni wakati mzuri wa biashara. Vigezo vingine ni vya kawaida tu, awe na nyaraka za biashara, kwa maana kama ni mjasiriamali mkubwa anaweza akawa na leseni, akawa na TIN number, akawa na nyaraka zote kwa maana ya kumbukumbu za mauzo na vitu vya namna hiyo. Na kwa hapa Dar es Salaam sisi tuko Sinza Mapambano, jengo la White Star Investment. Ukifika Sinza Mapambano linaangaliana na shule ya Mapambano, shule ya msingi.
Self Microfinance Fund.
Mtaji Credit Facility ilisajiliwa mwaka 2009, ndio tulianza kazi yetu rasmi, na tulianza na branch moja hapa Dar es Salaam ambayo ilikuwa Mabibo, ikiwa na lengo ni kutoa mafunzo kwa wajasiriamali na kuwawezesha kwenye mtaji, hasa akina mama katika mfumo wa vikundi. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa mikopo kwa akina mama kwa mfumo wa vikundi maeneo ya Mabibo, maeneo ya airport, maeneo ya Sinza na kadhalika. Mwaka 2010 mtu kutoka Self ambaye alikuwa kwenye kitengo cha marketing alitufikia akaweza kututangazia jinsi Self inavyofanya kazi. Hapo ndipo first time sisi kujua mfuko wa Self ambao uko unamilikiwa na Watanzania. Na kwa kweli kipindi hicho sisi ninaposema kwamba tulikuwa hatukopesheki, kama nilivyosema, tulikuwa hatukopesheki na benki, na Self walivyo approach yao ya kwanza walivyokuja walituambia hata wao sio lazima uwe na collateral. Walitupa mikopo, ile mikopo ya mwanzo kabisa ilikuwa wanakupa kutokana na a certain percent of your portfolio size, ambayo ili work very much, it worked. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema ile startup ndio ilitufanya sisi sasa mpaka tukaweza kuja huku juu. Bila hivyo nafikiri tusingeweza kupata mtaji. Basi kuanzia hapo mwaka 2010 tuliweza kuweza kupata huduma kutoka Self ya mkopo kwa ajili ya kujiendeleza katika biashara hii ya ukopeshaji. Basi tuliweza kwa kupitia Self tuliweza kutanuka sasa kwenda kwenye maeneo nje ya Dar es Salaam, ambayo ni tunaweza kusema kwamba tuliweza kuja na bidhaa mpya ambayo mpaka sasa hivi tunaita Mtaji Vijijini, ambao tuliweza kufungua ofisi ya kwanza Mlandizi, then baada ya mwaka mmoja tukafungua ingine Chalinze, na baada ya mwaka mmoja tukafungua tena Morogoro. Kwa hiyo ina maana kwa kipindi cha miaka mitatu tuliweza kuwa na ofisi ambazo zinahudumia vijijini kuanzia Mlandizi mpaka Morogoro, kwa kuhudumia pwani yote na Morogoro vijijini. Mpaka leo sasa hivi tuna estimate ya mikopo ambayo tumechukua Self ni mikopo 9 tangu mwaka 2012. Na yote mkopo wa kwanza tulianzia milioni 150, mpaka sasa hivi tumeweza kuwa kwenye level ya milioni 700 ambao wametupa kwa miaka mitatu. Kwa hiyo sisi tumetoka na Self mbali na tumeweza kuongeza portfolio yetu kwa ukubwa sana kwa kupitia Self, na tumeweza kuwapitia wanachama wengi ambao asilimia kubwa ni wanawake wa vijijini, kuwawezesha katika biashara. Biashara ziko za aina tofauti tofauti, lakini akina mama wengi wanafanya kilimo, hasa Morogoro na Chalinze, kilimo cha matunda, uvuvi kama mto Ruvu, wengine wanafanya usafirishaji kama bajaji, wengine wanafanya mama ntilie, Mapishi madogo madogo hasa Mlandizi along the road kuanzia Chalinze mpaka Kibaha along the road, wamama wengi wanakopa sana kwetu kwa ajili ya mamalishe. Kwa hiyo kwa kweli tumeweza kufikia wanachama. Mwaka 2010 wakati Self wanaanza na sisi tulikuwa tuna wanachama kama 500 hivi kujumlisha wamama wadogo wadogo ambao wanachukua mikopo. Lakini mpaka tulipofika mwaka 2018, mwaka 2019 na 20 tulishaanza kufika wateja karibu 5,000 mpaka 5,500. Kwa hiyo kote huko ni kwa sababu tulikuwa tunaenda sambamba na Self. Baada ya kugrow any kind of institution yoyote, baada ya kugrow sana na Self, mikopo ilianza kukua milioni 400, milioni 500. Of course sasa nayo ina kumpa mtu bila collateral, nayo inakuwa kama inakusisimua kwamba sasa hapa hebu tuangalie jinsi ya wote kuwa comfortable, kwa sababu hata sisi kama tulivyopewa milioni 150, nasema ha, na wewe unashtuka, wewe mwenyewe uliopokea unashtuka, je, anayekupa kwa nini asishtuke? Kwa hiyo nafikiri walikuwa wanatafuta balance how to wao kuwa comfortable na sisi kuwa comfortable. Walikuwa wanatuamini operation zote na jinsi tulivyokuwa tunalipa, lakini at least kuwepo na kitu. Na Self wakaanza kutushauri kwamba tafuteni collateral, hata nyumba zenu binafsi leteni tuweke something. Kwa hiyo Mtaji tukaona okay fine, ngoja tuanze kutengeneza security yetu, na kweli tukatengeneza security yetu iko permanent kabisa na jina letu la Mtaji Credit Facility ambayo ndo mnaiona hapa, ndo huko hapa kwenye ile jengo ambalo baadaye tuliona kwamba tubadilishe tuwe na kama subsidiary business. Kwa hiyo tukaifanya hotel, lakini ni jengo liko chini ya jina la Mtaji Credit Facility na ni hotel yenye vyumba karibu 50. Kwa hiyo hii nayo ni part of the income ya Mtaji. Na ninachofurahi sana sasa hivi Self nayo, zamani Self ilikuwa tu inamlenga mtu kwenye microfinance. Sasa hivi Self imejipanua. Sasa hivi inatoa mkopo hata kwenye hoteli, inatoa mkopo hata kwenye kilimo, inatoa mkopo. Na wakati wamefanya huo uamuzi, wametukuta na sisi tuko kwenye. Kwa hiyo sasa hivi tukija Self hatuji tu kama a lending institution, a microfinance institution. Tunakuja na hotel, tunakuja na microfinance, tunakuja na ujenzi nafuu ambao ni building materials ambayo iko Bahari Beach. Yeah. Na sasa hivi vile vile wanajua kabisa nimeintroduce kampuni yangu nyingine inaitwa Equitech, tayari iko Self, tumesha introduce, inauza medical equipments. Ofisi zake ziko pale pale Bahari Beach. Kwa hiyo all these companies ambazo zina biashara tofauti tofauti, we want to tuweke kwenye package ya Self.
Self Microfinance Fund.
Mfuko wa Self tuko katika matawi 12 Tanzania nzima, tukihudumia Watanzania wote kupitia matawi hayo. Tuna tawi letu ambalo liko hapa Dar es Salaam, Sinza Mapambano. Ukifika pale tu kwenye kituo cha Sinza Mapambano, shuka, utaona jengo kubwa kabisa na utaona ofisi zetu ghorofa ya kwanza. Lakini pia tuna tawi letu ambalo liko Mwanza, tuna mtaa wa Majukano, utaweza kupata mahali pale. Tuna tawi letu ambalo liko Mbeya, kwenye barabara ya Chunya, utakuta tawi letu pale. Lakini pia tuna tawi letu ambalo liko Zanzibar, tuna tawi ambalo liko Dodoma ambalo pia unaweza kutupata. Tuna tawi letu ambalo liko Kahama kwenye jengo lile la NEC, National Empowerment, utatukuta mahali pale. Lakini pia tuna tawi letu ambalo liko Geita, tuna tawi ambalo liko Arusha, bila kusahau Morogoro, Mtwara, Tanga na Iringa. Kama nilivyosema ni matawi 12 kukufikia wewe Mtanzania. Na sisi kwa hapa Dar es Salaam tunatoa, na matawi yetu mengine yote yanatoa huduma zote na utaweza kuzipata kwa masharti nafuu sana. Hakuna Mtanzania hata mmoja anayeshindwa kupata huduma kupitia kwetu. Ni mradi tu umefikisha vigezo vyako, na hata kama hujakufikisha, kama mwenzangu alivyosema, tunakupa zaidi ya mkopo. Tutakushauri namna gani unaweza kufikia hatua ukaweza kupata vigezo vya kupata mkopo kupita Self.
Ni matamanio yetu sisi mfuko wa Self kuona wewe Mtanzania unakuwa kutoka hatua moja kwenda ingine, ukakuza biashara yako, tukakuona na wewe unapata fursa ya kufanya kazi na uzalishaji mali katika nchi hii na kushiriki katika uchumi wa Tanzania. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya jamii, utatukuta kwenye Instagram kwenye self_mf, zote herufi ndogo, lakini pia tuna Facebook ambayo inaitwa self MF, lakini pia tuna Twitter tuko fund_self, lakini pia tuko kwenye YouTube Self Microfinance Fund. Utatukuta pale, utasikia habari zetu, tuko wapi, tukiwa kwenye maonyesho aina mbalimbali utapata habari pale. Lakini hatujaishia hapo, tunakuachia namba ya simu, huduma kwa wateja. Hiyo utaipata kwa urahisi kabisa. Unaweza kutupata sisi kwa kutumia namba ya Voda ya 0764 90 50 92. Narudia tena 0764 90 50 92 au 0783 90 50 92. Narudia tena 0783 90 50 92.
Self Microfinance Fund. Ooh, ni mfuko wa serikali ulio chini ya Wizara ya Fedha na Mipango unaotekeleza.